Nairobi ni chuo ambacho wao ni branch yao kama itakavyokuja kuwa branch ya Tanzania.
Tanzania. Mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini nilikuwa bado na ukakasi kidogo kwa upande wa hizi tuzo za udokta.
Naam.
Kuna vitu vingi sana vinazingatiwa katika kazi za kijamii, kuitoa jamii sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio. Kwenda sehemu nyingine.
Labda katika udadafuzi huo, unahisi kuna njia ambazo zinapitika mpaka mtu anaweza kupata kwa njia ambayo si halali?
Zipo. Zipo unaweza ukapata ambayo si halali.
Kivipi?
Kwa namna unaweza uka campaign ukafika mahali wale watu wasiostahili kutoa hicho kitu na wakakupa, au hujafanya kazi yoyote na wakakupa. Thamani ya ule udaktari itakuja kuona matukio ya kazi yako. Thamani ya udaktari wataiona katika udaktari. Kwa mfano, nitakupa mfano udaktari aliopewa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Mtu ameongoza miaka 10 nchi kama ya Tanzania. Amesuluhisha migogoro katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, watu wote tunajua. Anaendelea kuwa mtu wa kimataifa na mwanadiplomasia kimataifa. Ana tuzo mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, ametembelea nchi mbalimbali kwa ajili, hamwakilishi mtu, anajiwakilisha. Huyo ukiangalia unaona kwamba amemzidi hata mwenye PhD. Huo ndio udaktari unaozungumziwa. Lakini pia ana background ya education. Ana masters kuanzia degree kwenda juu. Hakuna mtu anayepewa ambaye yuko chini ya degree. Unampa katika lipi? Yaani tunaamini katika education huwezi kuwa ni mtu na uwezo alafu una certificate. Yaani uwe na uwezo ufanye chochote. Yaani elimu inakataa kwamba wewe unaweza ukafikia hatua hiyo. Kwa sababu huwezi kuwa una elimu hata ya msingi, sijui una elimu ya msingi au ya sekondari alafu ukafanya maajabu. Lazima tupitie kwa mtu mwingine. Yaani kuna watu wanakusaidia. Yaani mfumo wa elimu unaona wewe huwezi. Ushaona? Kwa hiyo lazima uwe na background yako ya education ambayo ni nzuri, inatambuliwa kisheria na katika maeneo ambayo yanatambua elimu hiyo. Then tuwe na vitu, alafu lazima uwe ni head, ni header. Yaani uwe ni mkubwa katika maeneo fulani ambako ukizungumza ile jambo linafuatwa kutokana na fikra yako. Usiwe tegemezi, usiwe chini ya mtu. Ndio maana leo nitatoa mfano tu kidogo ambao sio mkubwa sana. Ndio maana Mheshimiwa Mizengo Pinda amefanya miaka 10 pamoja na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kweli.
Mheshimiwa Pinda hapewi nafasi kwa sababu ni waziri mkuu chini ya rais.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini vitu alivyovifanya angekuwa ni head wa eneo fulani. Maana alistahili. Mufti anayo haki ya kupewa kwa sababu anaongoza Waislamu nchi nzima. Na amani inayopatikana inatokana na yeye. Kama kuna mtu anafanya, wewe unafanya na mimi nafanya, maana yake tunafanya chini ya mtu. Yaani yule ndo anayetuelekeza tufike hapo tulipofika. Yaani wewe uundi chochote kama uko chini ya mtu. Vinginevyo uchomoke mwenyewe ili tuje kufanya. Kwa hiyo mfumo uliopo wa kupata udaktari kwanza ni yale uliyoyafanya, alafu background yako ya elimu na background yako ya kazi zako. Lakini at least uwe ni head. Yaani uwe ni mtu ambaye ni in charge katika eneo kubwa, usiwe chini ya mtu.
Ya mtu fulani.
Mufti hayuko chini ya mtu. Rais wa nchi hayuko chini ya mtu. Unaona? Vitu kama hivyo. Au uwe na makampuni, kwa mfano hayati Reginald Mengi. Anapopata udaktari kutokana na makampuni aliyokuwa nayo na uwezo aliyokuwa nayo, na ni mwenyekiti mtendaji, alikuwa hana mtu juu yake. Kwa hiyo creativity zake zile na alivyofanya innovation, tayari alionekana huyu mtu ana uwezo mkubwa mpaka kufikia hapa ni nguvu yake. Japo huku kuna ma technicians, kuna ma accountants, kuna ma managers, lakini hawa hawaonekani. Anayeonekana ni yule kwa sababu ndo mkubwa wa jambo, bila shaka hao wanafanya kwa niaba yake.
Jambo.
Hiyo ndio wanavyozingatia vipengele kama hivyo.
Huu ni mwanzo mzuri kwa baraza, kwa maana tunaona milango inaanza kufunguka kwa habari kama hizi.
Naam.
Lakini tukirudi nyuma sasa, nyinyi kama watendaji ambaye mnamsaidia bwana mkubwa Sheikh Abubakar bin Zuberi, kuna mikakati gani sasa ya kujipanga zaidi kutambua michango ya watu kama hao?
Naam. Ndio.
Kwa maana naona wanatambua mchango watu wa nje, sisi hapa hatutaki kutambua mchango, hatutaki labda sio hatufahamu. Hii nyinyi mmejipanga vipi kama baraza?
Sasa Unajua, unapoingiza biashara zako sokoni, anayekuja kununua sio lazima awe ndugu yako, ni yule anayevutiwa na biashara yako. BAKWATA Online Academy ambayo ndio chanzo cha kusifiwa Mufti. Yaani sitaki kwenda kupapasa au kwenda pembeni. BAKWATA Online Academy ndiyo iliyomtambulisha Mufti. Kwa hiyo katika soko hilo la BAKWATA Online Academy, mnunuzi ni yule International au Open International University of Gambia, kwa sababu yeye ndio anayejua thamani ya online education. Sasa usilazimishe ndugu yako aje aone unachouza pale sokoni, lakini naye siku moja akiona unachouza. Sasa wewe ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba tunauza wanachotaka na watu wengine. Lakini sasa utajuaje? Huenda sisi tuko katikati ya soko, vitu vingi vinauzwa na watu wameshapatia. Sasa sisi tunatafuta pengine soko la nje, na hii itasaidia sana. Kwanza itasaidia in international diplomacy. Diplomasia itakuwa kwa sababu tayari sasa tunaanza mahusiano na nchi nyingine. Kwa hiyo nchi kama nchi inaingia pale, lakini tumesajiliwa katika vyuo husika ambavyo sasa wao watakuja kuweka hapa Bagamoyo, chuo chao kitakuwa hapo, na msimamizi mkuu na mkuu wa chuo atakuwa ni Sheikh Abubakar Zuberi, Mufti wa Tanzania. Ushaona? Kwa hiyo sasa tunakuwa na kitu international kama unavyoona chuo cha Uganda kiko hapa, unaona chuo cha British kiko hapa na vyuo vingine ambavyo viko hapa. Kwa hiyo sasa sisi tumetanua wigo.
Labda kwa upande wa crew Sheikh atakuwa safari nao takriban ni watu wangapi?
Kwa sasa hivi atasafiri na watu 67. Kwa hiyo kutakuwepo na gari maalum litakaobeba baadhi na kuna gari litakalombeba yeye, na kuna uwezekano yeye akasafiri kwa njia nyingine, lakini hizo taratibu zitakuja wakati wa utekelezaji. Kwa sasa kwa sababu anavuka mipaka, tutakuja kusema au watu watashtukia kwamba ameshafika Nairobi, basi ndio tunasema ametua kwa ndege au amekuja kwa basi au amekuja kwa gari binafsi. Na tunataraji kupitia kati ya Namanga au Tarakea, maeneo hayo kuvuka mipaka.
Watu 60 na idadi kidogo, si watu wadogo.
67.
67 si idadi ndogo kwa msafara, ni msafara mkubwa sana. Labda katika hilo sisi tunapata picha gani kama waumini kwa shekhe kuondoka na msafara mkubwa kama huo?
Ni mapenzi walionayo, wanamuunga mkono, wanahitaji waone hicho kitu kinachokwenda kufanyika. Lakini pia nchi ya Kenya na Tanzania ni nchi jirani, watu wangependa kufanya kama visit, yani ndani yake ni utalii pia. Utakuwa ni utalii wa Kenya, Kwenda kuangalia mazingira.
Kenya.
Alafu tumepata urahisishaji wa kupata visa ya muda kwa wale ambao hawana pasipoti. Chanjo imeondolewa isipokuwa wale wenye vyeti vya chanjo vya kabla, ile test ile COVID test ambayo lazima uifanye kabla hujavuka, hiyo hamna saizi. Na hii idadi inayokueleza huenda ikazidi kwa sababu watu wengi wanahitaji kufuatana na mufti wao.
Naam.
Yani mapenzi tu, yani hawana namna yani.
Labda tumeona ni jambo la kutoka Tanzania kwenda Nairobi nchini Kenya. Lakini sisi sasa ambao tutakabaki huku baada ya safari ile au ndani ya safari hiyo tutegemee yapi?
Tunaandaa mapokezi yake ambayo yatatangazwa hapo baadaye kwamba yatafanyikia wapi. Wakati anakuja ili aje atoe speech yake, tuelezwe sasa kina kwa nini amepata udaktari huo, kuna vigezo gani vimezingatiwa.
Udaktari
Sasa kwa mtiririko rasmi kama hivi ambavyo ninaeleza sasa rasmia, tutaweka katika maandishi ambayo sasa wale ndio watamtamka rasmi, yale maandishi ndio tutakuja nayo sasa ili kuyaeleza kwa kina. Lakini kwa hapa tunaeleza uhalisia na jambo ambalo litakaloweza kutokea, na kimsingi hatutakiwi kulieleza kana kwamba tuko pale. Tusubiri tu watu watakao kwenda pale, kitakachozungumzwa pale ndicho tutakacholetwa huko.
Labda kwa dakika moja tu kwa kuhitimisha, Imamu, ulikuwa una angalizo gani kwa waumini wa Tanzania kwa ujumla, ikiwa kiongozi wao ndio ipo katika harakati hizo za kwenda kupokea huo udokta unaotarajiwa kupewa, anaotarajiwa kupewa hivi karibuni?
Mimi niwaombe watu wamuombee dua, aende salama, arudi salama, lakini atakaporudi watumie matunda ya hicho kilichosababisha hicho. Kwa sababu kitendo cha kufanyiwa hivyo chuo kama kile tena cha Kiislamu Ambacho ni cha kimataifa na kina wanafunzi wengi, maana yake fursa nyingi tutazipata. Kwa tuombe dua, kama sikupata mimi nitapata mwanao, kama sio mwanao, jirani yako, ndugu yako. Kwa kusoma openly katika mtandao kwa sasa hivi ndio mambo ya sasa. Yani sasa hivi elimu inapatikana kwa njia ya mtandao. Huwezi kuingia darasani. Hata PhD hakuna anaweza kukwambia kuna darasa amesoma la PhD aliingia mwalimu. Hakuna. Ni research ili mradi utimize yale ambayo uliopewa na uyafanye. Sasa kupitia njia hii itatusaidia, chuo kinakuja hapa. Kija hapa sisi ni rahisi sana kusoma kwa wale ambao kuanzia certificate kuja kwenye diploma, kuja kwenye degree, kuja kwenye masters, na wengine wanataka kupata PhD watasoma.
Mimi nakufahamu wewe kama mchumi.
Naam.
Labda fursa gani ya kiuchumi ambayo wewe unaiona katika safari hii?
Mimi naiona katika malipo kwamba watakaposafiri, kwanza chuo kikianzishwa hapa, yani BAKWATA Online sasa kitakuwa chini ya BAKWATA Online, tutakuwa vizuri kiuchumi. Mimi kama balozi wa BAKWATA Online najua tutapata uchumi kwa sababu watu watalipia gharama, watu watajiunga na masomo. Unajua unaweza ukasajili watu zaidi ya 1000. Ukisajili watu 1000 zaidi na wakalipia ada, wakalipia mitihani na ukalipa walimu na watakaosaisha na watu wakapata vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa, hali inaweza ikawa nzuri kwa sababu lazima utabakiza kiasi cha kutosha. Tunaliangalia pia hilo pamoja na education wise, lakini kuna economic wise. Lazima tuliangalie pia hilo.
Haya, hilo tumehitimisha. Labda tukirudi kwamba mbele yetu inakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Neno moja kwako.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tufanye maandalizi. Yapo maandalizi aina tatu ambayo ni muhimu mtu anapoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani au kabla hajaanza ajiandae nao. Jambo la kwanza, ajiandae kisaikolojia. Ninakusudia kisaikolojia kwa maana ratiba itabadilika. Yaani ratiba za kazi zake, kwa sababu ibada zingine za usiku zitakuwa za msisitizo, lakini pia kitakachobadilika ni kwamba muda mwingine atakuwa amechoka, wakati mwingine biashara nyingine haitauzika, itakuwa ni biashara zingine ndio zinazohusika. Psychological changes lazima mtu ajiandae. Lakini la pili, ajiandae kiibada, kwamba akusudie sasa kwamba ndani ya Ramadhani, kwa vile ni alladhi unzila fihi alquran, imeshuka Qur'ani mle, nitasoma msahafu, nitaurudia mara 10, nitasoma mara ngapi.